Wimbo wake wa mwisho Harmonize ambao umempa mashavu makubwa ndio hiyo Furaha, sio kwa ukubwa huo. Ngoma yake ya mwisho ni Single Again ya mwaka 2023. Kwa nini Harmonize hapa kati tunaona namba progress ya mziki haipo sawa? Anatoa ngoma sawa, lakini hazitembei. Katoa Best Couple hapa na Rude Boy, kama kijatokea kitu.
Kweli.
Harmonize anatumia lugha ya Kiingereza kwenye ngoma zake nyingi. Hii inaonyesha nini? Hii ina maana kwamba msanii huyu tamanio lake anataka kwenda international, ambako tumesema lugha pia itasaidia kutubeba. Lakini aina ya miziki ambayo Harmonize anaifanya hiyo ya Kiingereza ina afya kwenye soko la muziki duniani? Miziki ambayo anatoa hujawahi kuona. Mimi toka ile Single Again ambako juzi pia nimemuona Wizkid anacheza na mastaa wengine wakubwa duniani, ngoma zote hizi za Kiingereza ambazo Harmonize amezitoa hakuna hata mzungu mmoja unamuona anacheza na ana vibe nayo, kama ambavyo Amanda zinatoka, Madauni tunayaona, sijui Mama Tetema zinatoka. Unajua kwa sababu gani? Nikasema leo mimi nitachagua kumshauri na anisikilize. Ukiwa unaingia kwenye soko la muziki hasa duniani, lazima uangalie version ambazo ziko duniani. Yaani no way unatoka Tanzania, hakuna mtu anayekujua huko nje, unakuja na aina ya muziki ambao soko lake sio kubwa. Watu ambao wana uwezo kufanya muziki ya kina Harmonize na ikafanya vizuri duniani ni wale ambao tayari wana attention kubwa, wao ndo wanachagua kuwasilisha kitu duniani na watu wengine wakafuata. Harmonize kwa sasa anapaswa kufuata upepo, dunia impokee, baadaye ya create vitu vyake, kama ambavyo unamuona Simba anaondoka na piano linapokuja nje wanampokea. Zuchu anaondoka na hizo Afro Rev zinaondoka duniani, watu wanampokea na wasanii wengine. Sasa tazama wimbo, yeye ajifanyie pia tathmini, aende kusikiliza wimbo wake wa wimbo ambao amefanya na Yemi Alade mwaka 2017 umetoka pamoja na Chris Beat. Ile ngoma ni ya Chris Beat, inaitwa 911, yeah.
911.
Kasikilize aina ile ya nyimbo, nenda kasikilize Show Me What You Got ya mwaka 2019, kasikilize Kainama featuring Burna Boy na Diamond, akasikilize Single Again ya mwaka 2023 ambayo ndo ngoma yake ya mwisho kutoka, akaangalia mapokezi ya ngoma hizo. Kuna ngoma kafanya na Spice hapa kati. Spice unajua anafanya aina gani ya muziki? Ni okay. Ndausikiliza, ndakupa hapa uangalie hapo. Yule msanii anakuja anamwimbisha kwenye tempo ya kawaida, which is anapoteza watu. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa lugha hapo kwa Harmonize, abadilishe lugha azitumie. Nilisema atumie kuchip in mara moja moja kwenye ngoma zake kwa kiasi kikubwa, atumie vionjo, na kama anatumia Kiingereza basi atumie zaidi kwenye chorus, kiasi cha kwamba mtu wa nje akisikiliza ni rahisi kuidaka na iwe nyepesi
As we said kwamba chorus ndo huwa inawahi kumcapture mtu kuliko mashairi.
beba kuliko verse. Yeah.
Yes.
Yes. Kwa hiyo sasa ukiurahisisha kwenye chorus ni rahisi Mjamaika kumteka, sijui Marekani, Mlondon, then weka maneno yako kidogo ya Kiswahili, vionjo viwe vingi, ndivyo ambavyo mziki unakwenda. Tunazungumza kuhusu hii law ya Ciara, watu wanasema Diamond kaimba nini, lakini huo mziki unaondoka, ndo soko linataka vile. Kwa hiyo akisikiliza aina hii ya miziki ndipo ambapo atagundua kwamba kuna sehemu wanafeli. Ukisikiliza Lala, ukisikiliza Best Couple, nilisema mwanzoni sio mziki bora, hauwezi kufika sehemu kwa demand ambayo soko linataka, na kweli tumeona matokeo yake. Aina ile ya miziki wanaimba wakina Chris Brown ambao wamezaliwa kwenye Kiingereza, akiimba zile melody unampenda. Kwenye ngoma ya Low, Diamond amezima kabisa beat kwenye kutoka kwa Ciara pale, ikapigwa Afrobeat ambayo ni rahisi msanii kutupia neno moja moja la Kiingereza na akaeleweka kuliko kwenda na mikia ambayo sisi itatushinda. Sasa kwa staili hii kama itakuwa inaendelea hivi, basi Harmonize mwaka 2025 atakuwa amefeli, ameanguka. Ngoma yake imembeba ni Furaha ambayo pia haijapata progress kama ya Single Again, itaendelea kumtesa. Ina miaka miwili ngoma nyuma.